Mwaka 2025 ni mwaka ambao watoto njiti watazaliwa wengi sana, na idadi ya wanawake ambao watatoa mimba itakuwa ni kubwa, haijawahi kutokea. Lakini pia ni mwaka ambao ndoa nyingi sana zitavunjika. Si mwaka ambao utatakiwa kulaza kichwa chako ukatulia. Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4, wanaume nguvu za kiume zitapotea ghafla. Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4, asilimia kubwa ya wanaume nguvu za kiume zitakuwa zinapotea ghafla, na ndoa nyingi sana zitaingia kwenye shida. Wanawake watatoka kwenye ndoa zao kwenda kutafuta wanaume wengine, lakini atampata yule mwanaume mpya, na yeye baada ya kuwa naye, baada ya muda mfupi, naye nguvu za kiume